Na mikoa mingine yote nchi hii ambayo hailimi miwa na haina viwanda vya sukari. Nyie mnalima miwa. Nafikiri ukiachia Kilombero, ukiachia bonde la Kilombero, bonde la pili linalofuata kwa uzalishaji wa sukari katika nchi hii ni bonde la mto Kagera. Lakini bei ya sukari hapa haina tofauti na bei ya sukari ya Singida kwetu, ambao hatujui hata mashamba ya miwa yakoje. Sio kwa sababu Mungu amesema iwe hivyo, ni kwa sababu walioko madarakani wametaka iwe hivyo. Na nielewa ndugu zangu, leo nyie ni wakulima. Ukiweka, mwenyekiti amesema huwezi ukatoka na gunia la kahawa kutoka Kasharunga hapa ukafika pale barabarani kabla hujakabwa njiani. Au nakosea? Ushuru, au sio? Leta hela. Ikiwa shambani unahangaika nayo ni ya kwako. Ukishaivuna umeweka kwenye gunia, unataka tu ya kwao. Mnalima sana ndizi, matoke, sio? Kila mahali. Na ukitembea barabara hizi kama ambavyo nimezitembea mie, kila mahali unakutana na vijana na pikipiki wamebeba mzigo wa matoke. Na kila mahali kuna mageti. Nasema uongo? Hayo mageti ni ya kushika wezi. Ya kushika wezi. Ushuru. Kwa hiyo ndizi ni ya kwako tu wakati unahangaika nayo shambani. Ukishaivuna unataka uuze upate hela, ni ya kwao. Ni ya kwao. Na mahindi ni hivyo hivyo, maharagwe ni hivyo hivyo, kila kitu ni hivyo hivyo. Ni cha kwako wakati kipo shambani au unahangaika nacho. Kikisha kuwa tayari kinaweza kuingiza hela, cha kwao. Tunawafanyia kazi wao. Nasema uongo? Ndio maana sisi tunazidi kuwa maskini, wao wananeemeka, kwa sababu tunawafanyia kazi wao. Nirudi kwenye kahawa. Kwa nini kahawa ilikuwa na faida miaka ile ya ukoloni? Kwa nini haina faida leo? Wakati ule kahawa ilikuwa ya kwenu, mnauza kwenye chama chenu cha ushirika, Kadku, Karagwe, Buko ya Bukoba. Kahawa ilikuwa ya kwenu, unauza kwenye chama cha ushirika cha kwenu, sio cha wezi hawa. Chama cha ushirika cha kwenu kinauza. Hakukuwa na mamlaka ya kahawa. Siku hizi ni bodi, Bodi ya kahawa. Bodi ya kahawa ni ya kwenu, ni ya kwenu. Sasa hiyo isiyokuwa ya kwenu ndio inayofanya biashara ya kahawa yenu. Kwa mmetengenezewa kitu hapa katikati, kahawa hii sio ya kwenu tena. Wakati ule ilikuwa ni ya kwenu kwa sababu ilikuwa inauzwa na chama chenu cha ushirika. Na kwa hiyo chama chenu cha ushirika, kwa sababu ni cha kwenu, hela ni ya kwenu. Au ya KNCU ya Kilimanjaro, au ya Rivaku ya nani, bonde la Ufa kule Arusha na wapi. Vyama vya ushirika vilikuwa vya wananchi. Vyama vya ushirika vya sasa ni wizi mtupu, ni vya CCM. Na ndio maana na wameweka mambo mengine kama hiyo bodi ya kahawa, wizi mtupu.
Haina msaada wowote kwa wakulima, kwa mnawafanyia kazi. Sasa sio hayo tu, sio hayo ya mazao yenu, ya mali zenu, kodi, ushuru, tozo, ada, michango, yote mmelimbikiziwa. Ukiweka nyanya hapo chini hapo center hapo uuze, wanakuacha hivi hivi. Mama, ukipika maandazi unampa mtoto akauze, atauza hivi hivi. Ukiweka kamgahawa unauza chai, hawatakuja kudai hela. Ukiwa na kabucha unauza nyama, wanakuacha hivi hivi. Una ushuru mpaka wa pikipiki, hauna kosea. Ukiwa na ng'ombe wafugaji wanakuacha hivi hivi. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunawafanyia wao. Wao ni kukusanya mahela tu, kukusanya mahela tu, na wakikusanya zinarudi. Ndio maana mnakuwa maskini. Na ni kila mtu. Hawa mapolisi hawa, msifikiri wako salama sana, hawako salama. CCM imewafikisha mpaka mapolisi kila akilipwa mshahara. Leo si mwisho wa mwezi, labda wamelipwa juzi Ijumaa. Kama hawajalipwa Ijumaa watalipwa kesho tarehe 31. Akilipwa mshahara huyu askari kesho, au kama amelipwa hii wiki ambayo inaishi, amekatwa hela ya kujizika, mfuko wa kujizika, mfuko wa kuzikana. Mapolisi huwa wanazikwa na serikali, wanajeshi huwa wanazikwa na serikali. Anapelekwa chini hivi huku anapiga risasi juu. Ndio utaratibu ulivyo, wanalipwa kwa gharama ya serikali. Huyu askari leo anakatwa hela ya kuzikana, anajizika mwenyewe, aje apigwe jua na sisi na mikutano yetu hii, akifanya kazi usiku kucha, akilipwa wanakata na zingine na sio hizo, na hizo wanazokatwa za kujizika hizo zinaliwa, za uniformu zinaliwa. Ukiangalia uniformu ya kaka yangu hapa na anayemfuata zinafanana. Huwa zinaitwa uniform kwa sababu zinatakiwa zifanane. Moja mpya, nyingine imefuliwa mpaka huwezi ukajua ni ya blue, ni ya kijani, ni ya nini. Sisemi mcheke, kwa sababu askari wanapaswa wavalishwe na serikali, uniform zilipiwe na serikali. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye ripoti yake ya mwaka huu anasema na hela za uniform za polisi nazo zimeliwa, za kwao za kuzikana zimeliwa, za pensheni zao zimeliwa, hawajalipwa pensheni waliostaafu tangu mwaka 2020 zimeliwa. Kwa kila mmoja wetu tunawafanyia kazi watu wachache, genge dogo. Mnanifahamu? Hakuna aliye salama. Walimu hawako salama, manesi hawako salama, wananchi hawako salama, wakulima hawako salama, wafugaji hawako salama, nini bodaboda hawako salama. Hakuna aliye salama. Na hii serikali wanasimama wanasema tunawapa Waarabu bandari kwa sababu tumeshindwa kuziendesha. Ndio sababu wanaoitoa. Wanasema hadharani, hawaogopi kusema tunawapa hawa watu wa Dubai bandari zetu zote kwa sababu sisi tumeshindwa kuziendesha. Mkapa aliuza mashirika yote ya umma. Kagera Sugar ilikuwa shirika la umma, kauza.
Ranchi hizi wanagawana hizi zilikuwa za umma, wameuza. Wameuza kila kitu. Benki zilikuwa za serikali, wameuza zote wakati wa Mkapa. Akaja Kikwete, ameuza madini yote kwa wazungu, ameuza gesi yote pwani kwa wazungu, na yote sababu sasa hatuwezi kuendesha mashirika yetu ya umma, madini hatuwezi tukachimba, gesi hatuwezi tukachimba, kwa tuwape wanaoweza kuchimba, tuwape mashirika yetu wanaoweza kuyaendesha. Wamemaliza huko, wameingia sasa kwenye bandari, wanasema hatuwezi kuendesha. Miaka 62 ya kuziendesha hizi bandari, hatujajua namna ya kuziendesha, tumeshindwa, tuwape Waarabu. Kitu gani wanakiweza tena? Kitu gani wanakiweza tena? Sasa na mbuga za wanyama wanauza, wanafukuza wanavijiji Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu, ili kuwakabidhi Waarabu tena au wazungu wengine wawekeze. Nimesoma mahali Mheshimiwa Heche, nimesoma mahali kuna mzungu anaitwa Friedkin. Friedkin, unaweza ukaangalia kwenye Google. Huyu Friedkin ni tajiri sana Marekani. Anadai anamiliki eneo katika Tanzania, eneo la hifadhi lenye ukubwa wa hekta milioni 6. Hekta milioni 6. Hekta milioni 6 Tanzania. Amezipataje? Amezipataje? Na anasema anataka sasa kuziuza, kugawa kwa matajiri wengine wa Ulaya, wa huko kwao. Hekta milioni 6 za maeneo ya hifadhi Tanzania anamiliki Marekani. Amezipataje? Kwa bandari sio zetu, zote. Uvuvi shida, au sio? Na ni shida kila mahali. Wananchi wanafukuzwa kwenye maeneo ya hifadhi kila mahali, sio Umasaini tu. Nenda kwa John Heche Tarime na Serengeti na upande wa Simiyu, Bariadi, Kisesa, Itilima, Meatu, eneo lote lile la magharibi la Serengeti National Park, watu wanafukuzwa. Burigi, Chato, ukienda huko Kigoma tulikoenda na Rukwa na Katavi na Tabora, maeneo yote ya hifadhi watu wanafukuzwa kwa sababu serikali hii ya CCM biashara iliyobaki sasa ambayo hawajaimalizia ni kuuza ardhi kwa wageni. Sasa ila bandari limeleta kelele sana sana, na limewanyanyua CCM kutoka kwenye usingizi wao. Kwa mara ya kwanza CCM nzima, nchi nzima, wanatembea nchi nzima kusema hii habari ya kugawa bandari zetu kwa Waarabu iko sawa sawa. Wanakubaliana na Rais Samia kwamba sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari.
Kwa mara ya kwanza CCM, hii CCM ya Magufuli hii iliyokuwa najiita juzi juzi hapa wanalinda rasilimali za nchi, leo wanasema ni sawa kuwapa Waarabu bandari zote za nchi hii. Na sisi ambao tunahoji wanasema hivi, tunahoji kwa sababu Samia ni Muislamu. Kuna Waislamu hapa Kasharunga, simpo? Hayo maneno hamjayasikia? Hamjayasikia? Mmeyasikia, sio? Yameletwa ili tunyamazishwe, tusihoji habari ya bandari. Ukihoji, unahoji kwa sababu huwapendi Waislamu. Ukimhoji Samia, unamhoji kwa sababu ni Muislamu, sio kwa sababu ni rais aliyeuza bandari zetu kwa Waarabu. Unamhoji kwa sababu ni Muislamu. Hiyo ni sawasawa mashehe? Ni sawasawa hiyo? Aliwaulizeni kwenye misikiti yenu kwamba anaenda kufanya hiyo biashara ya bandari zetu? Mlishirikishwa? Kwa nini wanataka mumlinde wakati hakuwauliza wakati anaenda kufanya hii biashara? Kuuza bandari kuna uhusiano wowote na dini? Upo? Wizi una dini? Ubadhirifu una dini? Sisi tulimsema sana Mkapa. Mimi binafsi, mimi nilipata kesi yangu ya kwanza wakati wa Mkapa miaka 21 iliyopita kwa kumsema Mkapa kwa kuuza madini yetu kwa wazungu. Hakuna aliyeniambia kwamba wewe unamsema Mkapa kwa sababu ni Mkatoliki, upendi wa Katoliki. Sasa ningewaambia na mimi Mkatoliki vile vile, sipendi mwizi hata akiwa wa dini yangu. Wakanitengenezea kesi ya uchochezi. Akaja Kikwete, wizi ule ule. Tukapambana sana na Kikwete kwa miaka 10 kwa sababu ni CCM mwizi tu, wezi. Akanitengenezea mimi binafsi, kanitengenezea kesi Kikwete, kesi zangu za Kikwete tatu tatu. Akaondoka. Hakuna aliyeniambia kwamba unamshambulia Kikwete kwa sababu ni Muislamu. Kwa unamshambulia kwa sababu alikuwa fisadi. Akaja Magufuli. Akaja Magufuli akatutesa kweli kweli. Magufuli naye alikuwa anasema hadharani pesa yote ya serikali ni ya kwake. Wakiamua kujenga uwanja wa ndege nyumbani kwake kwa ajili yake na mama yake, sawa. Hakufanya hivyo, namsingizia. Si upo wanaanikia mpunga sasa. Tukamsema ndani na nje ya bunge, kapiga marufuku mikutano ili tusimseme, lakini tukamsema. Akanitengenezea kesi mimi binafsi, kesi za Magufuli sita. Sita. Alipoona kwenye kesi ya waniwezi, akatumia watu wakuja kuniua, na hiyo ikashindikana hapa yeye. Lakini hakuna aliyewahi kuniambia wewe unamsema Magufuli kwa sababu ni Mkatoliki, upendi wa Katoliki. Hakuna aliyeniambia hivyo. Amekuja Samia, anaendeleza ufisadi ule ule, anafanya mabaya zaidi. Ila bandari ni baya kuliko mengine yote ya watangulizi wake, baya Mengine yote, hawa wengine wote walikuwa wanauza kwa miaka. Madini ni miaka 25, anawagawia chimbeni kwa miaka 25. Msipomaliza hiyo miaka 25 na waongezea miaka 25 mingine. Mafuta miaka 20, msipoyamaliza na waongezea miaka 20 mingine. Kwenye bandari hakuna ukomo, labda mpaka maji ya bahari yakauke na maziwa haya. Na ukiangalia kwenye mkataba, uliza tu kwenye mkataba huu sisi tunapata nini hapa? Kwenye hii pesa nyingi itakayotengenezwa ya kwetu ni ngapi? Hawezi wakakujibu. Wataanza kuambia na wewe unaleta mambo ya udini. Badala ya kujibu hoja ya mkataba, wanataka tuingie ubishani wa madhabahuni. Sasa tunamsema huyu ambaye kwa hili ni ushahidi wa ufisadi. Tunamsema namshambulia kwa sababu ni Muislamu. Tunashambuliwa, wanatembea nchi nzima, nchi nzima, misikitini na kwenye taasisi zingine za kidini za Kiislamu, wanaambieni hawa wanamshambulia kwa sababu ni Muislamu. Hamkusema hivyo wakati wa Kikwete. Kikwete tulimshambulia sana kwa haki kabisa. Kwa nini hii habari ya udini mnaileta sasa? Huyu mama aliwashirikisheni msikitini BAKWATA, aliwashirikisheni kwamba anaenda kuuza bandari. Kwa nini linakuwa la udini? Aliwaambia anaenda kuuza bandari ili aje awagawieni nyie Waislamu? Aliwaambia. Kwa nini anawaingiza sasa mumtetee wakati amekamatwa kwa ufisadi? Tusiwakubalie. Sasa naomba nimalizie, kwa sababu hatukuja kulalamika tu, hatukuja kuwalalamikieni tu wananchi. Tunataka tuulizane vile vile, tushauriane, tufanye nini. Hizi shida zote hizi ni shida za CCM, ni shida za CCM. Mheshimiwa Heche, wabunge huwa hawajipangii mishahara. Kwa katiba na sheria ya uendeshaji wa bunge, kwa katiba yetu ya nchi na sheria ya uendeshaji wa bunge, anayeamua mishahara na marupurupu ya wabunge anaitwa rais. Anaitwa rais. Na hii mishahara ya mapolisi, ya manesi, ya waganga, ya wanamifugo, ya kila mtu anayepokea mshahara wa serikali inaamuliwa na tume ya utumishi ambayo ni sehemu ya ofisi ya nani? Kwa hiyo inaamuliwa na rais. Mishahara ya mawaziri, majaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya inaamuliwa na rais kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii. Kodi, tozo, ushuru, ada, nini hii ambayo inatuumiza kila mahali, kwa mujibu wa katiba haiendi bungeni bila kwanza kupata ridhaa ya rais. Na ikishapata ridhaa ikapitishwa na bunge, haianzi kutumika bila rais kutoa ridhaa ili itumike. Haya makodi na matozo na shida yote ni mambo ya rais. Mnanifahamu? Sasa suluhu ni kwamba kwanza tumalizane na hii CCM. Tumalizane na hii CCM. Tusipomalizana na CCM, shida hazitapungua, zitaongezeka. Nasema mchana kweupe, shida hazitapungua, matatizo hayatapungua, yataongezeka tusipomalizana na CCM.
Kwa hiyo cha kwanza tumalizane na CCM. Cha pili tuhakikishe tunatengeneza katiba itakayozuia mafisadi wa aina hii wasijitokeze tena. Huu mkataba wa bandari ni mkataba wa Samia Suluhu Hassan, ndivyo unavyosema. Ndiye aliyeamua, ndiye aliyeamua. Na hii ni ajabu sana. Mimi nafahamu mambo ya mikataba, rais huwa haijiingizi namna hii kama alivyojiingiza Samia. Kwenye huu mkataba kuna hati inasema hivi, tawasomeeni mjue kwa nini wanapiga kelele hivi. Mkataba unasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano mkataba unaohusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa uendelezaji na uboreshaji na uendeshaji wa bandari za baharini na bandari za maziwani katika Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania, leo hii tarehe 3 ya Oktoba mwaka 2022. Iko kwenye mkataba wenyewe, hiyo hati niliyoisoma. Kwa hiyo Rais Samia ndiye aliyemwagiza na kumpa mamlaka Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kwenda kusaini huu mkataba. Sasa hivi wanasema hivi, nani mwanasheria mkuu wa serikali ndiye aliyeruhusu. Kwa maneno haya kuna mwanasheria mkuu wa serikali hapa? Hapana. Ni biashara ya mama. Bandika mabango kila mahali, nani kama mama, nani kama mama, nani kama mama, katika kuhovyo kweli kweli. Anauza bandari zote nchini, zote. Na sio tunakosea tukisema anauza, kwa sababu tungejua pengine bei haipo kwenye mkataba. Hajapangisha kwa sababu kwenye kupangisha huwa kuna kulipana kwa mwezi au kwa mwaka, hakuna. Amegawa bure. Sasa amegawa bure kweli? Wakati wanazungumza huko huko ndani ndani huko wameahidiana nini? Nyie mnafikiri ametoa tu, chukueni zote. Nyie watu wa Kasharunga zime bure tu. Hawa mmesema vizuri, tumeliwa. Sasa namna ya kuzirudisha bandari zetu lazima tumalizane na CCM, tumalizane na rais huyu aliyeziuza. 2025 uwe mwisho wake wa kuwa rais na uwe mwisho wa chama chake kuongoza nchi hii. Miaka 64 inatosha, inatosha. Kama kilio ndio hiki cha Kagera, miaka 64 inatosha. Shamaliza nao katiba mpya. Tutengeneze katiba mpya. Sisi wote ni binadamu, hakuna malaika hapa. Na binadamu tuna tamaa zetu, au nakosea? Tuna choyo choyo zetu, au nakosea? Ukiwa na katiba inayompa rais mamlaka ya kufanya chochote anachotaka, atafanya chochote anachotaka. Ukiwa na katiba inayomwambia ukifanya mambo mabaya tutakushughulikia, ataogopa. Katiba yetu inasema rais hatashtakiwa mahakamani Kwa kosa lolote lile atakalofanya wakati akiwa rais. Inalinda uhalifu Ikulu, na kumekuwa na uhalifu mkubwa sana Ikulu, na bandari ni mfano mwingine wa uhalifu Ikulu. Ili kuzuia huo uhalifu wa Ikulu, inabidi tubadilishe katiba ipige marufuku uhalifu Ikulu. Mwalimu Nyerere alimsema sana Mwinyi kipindi fulani, akasema amegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Akasema Ikulu ni mahali patakatifu, lakini hawa wamegeuza kuwa pango la walanguzi. Ili tuifanye Ikulu kuwa mahali patakatifu, lazima tuhakikishe watakaojaribu kuigeuza kuwa pango la ulanguzi wanashughulikiwa, na hiyo inahitaji katiba mpya. Kwa ujumbe wangu wananchi wa Kasharunga ndio huo. Nawashukuruni kwa kunisikiliza, nawashukuruni kwa muda wenu, na Mungu awabariki sana.